Hello viewers, good morning. How are you? Mambo ni aje jamani, nawapenda sana. Mmeamkaje? Mnaendeleaje na shughuli za eka eka za hapa na pale? Nawasalimia tu wapenzi, mpo poa? Mmeamkaje? Habari za eka eka, habari za asubuhi. Ya, nawapenda sana. Asante kwa kusubscribe, asante mlio subscribe jana, juzi, leo, juzi, majuzi kati. Na asante mlio subscribe nyuma kabisa huko. Nawapenda sana. Bila nyinyi nisingekuwa naendelea kufanya hii kazi. Bila nyinyi nisingefika hapa ambapo nipo. Kwa kweli nyinyi ndo mnanitia nguvu, mnanitia moyo, mnanihamasisha niendelee. Jamani, nilitaka safari hii nipumzike, maana hakuna mtu wa kunisaidia. Lakini nyinyi mnanitia moyo, mnaniambia madam usiache, endelea tu, jikongoje hivyo hivyo, maana unatusaidia. Unapoingiza vifaranga na sisi unatusaidia, unatuhamasisha. Jamani, nimeingiza vifaranga kutoka Silverland. Nimeingiza vifaranga kutoka Silverland leo, nimepokea. Si mnaviona hivi eh? Nimepokea leo Silverland na hizi ndo dawa zetu. Naziona hizi dawa eh? Hapa nina Amitoto, lakini pia nina Trima Farm. Ngoja nisogeze kwa karibu kabisa uzione. Hizi hapa nina Amitoto na Trima Farm. Hizi ndo nimezitumia leo na nimezifungua kabisa, unaona eh? Nimeanza kuzifungua na kuzitumia leo kwa ajili ya vifaranga wetu. Vifaranga wetu wameingia leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa sababu tayari tumeshapata na tumeingiza. Nimejitahidi, nimejivuta vuta, nimejikongoja. Saa 12 niliamka leo, nimejikongoja mpaka nimetandika, mpaka nimefanikiwa. Namshukuru Mungu sana. Sasa tuangalie vifaranga wetu. Tutawapa tu vitamini, tutawapa antibiotic ambayo ni Trima Farm, lakini sisi hapa tumewapa na glucose. Nimezichanganya zote hizi, kuchanganya hazina shida. Nimechanganya glucose, vitamini ambayo ni Amitoto na hii hapa na hii ambayo ni Trima Farm. So nimechanganya zote kwa pamoja na hivi tayari wanachangamka, wanachangamkia fursa. Na hivi ndio wanakula kula. Unaona vifaranga? Umeona eh? Kwa hiyo nilikuwa nataka nikuonyeshe hizi dawa, lakini pia nilikuwa nataka nikutaarifu kwamba tayari vifaranga tumeshawaingiza. Kwa hiyo sasa tunaanza pamoja kuhesabu. Hawa ni broiler kutoka Silverland Company. Sasa tunaanza sasa pamoja kuhesabu siku. Tunaanza kuhesabu siku yetu kesho. Kesho ndio itakuwa siku ya kwanza. Kwa hiyo leo tumewapokea, wakilala wakiamka ndio siku ya kwanza. Kwa hiyo kwa sababu tumewapokea leo, kesho inakuwa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano. Wanakunywa hizi dawa mbili. Ya sita tunawapa maji plain. Ya saba tunawapa Newcastle. Siku ya nane tunawapa plain. Siku ya tisa, ya 10, ya 11, ya 12 tunawapatia vitamini tu. Ya 13, ya 14 tunawapa tena gomboro. Tukishawapa gomboro, basi dawa zangu mbili tu kwa broiler. Siwapi chanjo zaidi ya hapo. Nawapa chanjo mbili tu basi zinatosha. Kwa hivi sasa tuanze kuhesabu pamoja. Kama nao umeingiza vifaranga vyako, inshallah twende tuendelee kuhesabu ili tuweze kuwapa chanjo kwa wakati, tuwape tiba kwa wakati, ili kuku wetu wasiumwe, wasiugue na wewe wasikusumbue, wasikupe heka heka. Ya, kwa hiyo niliwaambia niko peke yangu. Kwa hiyo mchaka mchaka wangu ni peke yangu tu, napambana hivyo hivyo. Mungu akinisaidia, nafikiri wakifika wiki mbili nitaingiza batch nyingine kwa sababu ya soko, soko liko kubwa sasa hivi. Kwa hivyo wanavyotofautiana tofautiana hivi muda mrefu, kwa hiyo tunapata kidogo shida. Watu wanahangaika kutafuta kuku. So mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Endelea kusubscribe channel yetu ili kwamba iendelee kukua, iendelee kukua na kukua na kukua. Mimi nawapenda sana, ninawajali, ninawathamini na ninashukuru kwa sababu na nyinyi bado mpo pamoja na mimi. Kama kuna jambo unataka tujifunze, basi utaandika comment hapo chini au kuna simu hapo juu, piga tu tuwasiliane ili tuweze kujifunza. Mimi nawapenda sana. Sasa hapa nakupeleka moja kwa moja ukaangalie vifaranga wetu jinsi ambavyo wapo. Wanachangamka, wanaendelea vizuri kwa kweli, wanaendelea vizuri na tayari wanaendelea kunywa maji na chakula tumewawekea hapo chini kwa leo, na kesho watakula hapo chini. Kesho kutwa tutaanza kuwawekea kwenye mabeseni. Mimi nawapenda sana. Huu ndo mwarobaini wetu jamani, msisahau huu ndo mwarobaini wetu. Hakuna kifaranga chako kitakufa. Yeah, so nataka nikupeleke kwenye kuku wetu sasa. Kaone vifaranga wetu sasa. Hawa hapa ndo vifaranga wetu. Tumewekea chakula hapo, tumewekea hapo. Unaweza Ukawaona tumewekea moto pia. Viungo vyangu vimepasuka kidogo, kwa hiyo tumeweka moto kidogo kidogo tu upande upande, ili kwamba wasihangaike na joto. Kwa kuna baridi wanajikusanya wote sehemu moja, lakini kwa kuna joto utaona wanasambaa. Unaona saizi wanajikusanya chini ya vyungu vile kwa sababu wanataka joto. Nikisambaa vizuri chumba kizima, utaona wametawanyika chumba kizima hiki. Namshukuru Mungu nimepata vifaranga 104. Wameniongezea 4 leo. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu na naomba Mungu anisaidie avilinde vifaranga vyangu vikue vizuri na mpaka kufikia soko. Hivi vifaranga vya safari naona ni viduchu viduchu sana. Sijui ni kwa nini, lakini ni viduchu viduchu sana tofauti na vifaranga ambavyo nimezoea kuvipokea. Sasa sijui, tuombe Mungu tu. Sina imani sana, sina uhakika sana na hivi vifaranga, lakini ni Silverland. Kampuni ni ile ile tu. Kwa hiyo tutapambana ili tuwafikishe kwenye umri unaotakiwa. Kama nilivyosema, tutawapa leo tumewapa glucose, tumewapa Nuke, tumewapa na vitamini ambayo ni Amitoto, tumewapa na Trimazine. Tutawapa hizi dawa kwa siku 5. Amitoto na Trimazine tutawapa kwa siku 5. Baada ya hapo, siku ya 6 tutawapa maji plain, siku ya 7 tutawapa Newcastle. Baada ya hapo Jumatatu, siku ya 7, siku ya 8 tutawapa maji plain. Siku ya 9, ya 10, ya 11, ya 12 tutawapa vitamini. Siku ya 13 tutawapa maji plain. Siku ya 14 tutawapa gomboro chanjo ya pili. Baada ya hapo tutaendelea tu na vitamini na Trimazine. Vitamini, Trimazine, vitamini, Trimazine mpaka tunawafikisha sokoni. Kama ambavyo mnawaona wako vizuri kabisa. Wengine ndio wao wanakunywa maji, wameanza kuzoea geto. Wameanza kuzoea geto. Chakula wanakula kweli kweli. Wanakula, ndio maana wanakimbilia kwenye maji. Hapa joto liko vizuri sana. Joto liko vizuri sana. Kwa hiyo fuatilia hizi dawa, fuatilia na utaratibu wake ili usichanganye na ili kuku wako wasipate shida, kuku wako wasipate madhara. Fuatilia vizuri somo ili kuku wako wasipate madhara. Ukasema oh, Madam Rose, sijui umefanyaje kuku wangu sijui nini. Hapana. Wewe fuatilia tu. Fuatilia tu bwana, watoto wameenda shule, tumebaki wenyewe. Kwa hiyo da hapa mchaka mchaka wazee wazima. Ukiangalia vizuri vifaranga wako hao wanakunya, wanatoa kinyesi cha cheupe na cha kijani cha chepesi chepesi hivi. Kwa hiyo hii Trimazine ndio inaenda kushughulika na hiyo hali. Na kinyesi kugandana gandana huku sehemu ya kutolea kinyesi, Trimazine ndio inaenda kupambana na hii hali. Kwa hiyo wala usijali kabisa. Trimazine, Trimafam ndio inaenda kupambana na hiyo hali ya kuharisha harisha ambayo unaona inawasumbua kuku wako. Mimi nawapenda sana. Wewe usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Subscribe please, subscribe please. Subscribe channel yetu, share kwa magrupu, kwa marafiki waje wajifunze. Tumepata vifaranga 104 na nataka nikwambie wataingia sokoni 104. Hakuna kifaranga kitakachokufa. Usisahau kuombea mifugo yako. Unapoingiza vifaranga wako wakabidhi mikononi mwa Mungu, na wewe mwenyewe huwa unapita unaombaomba wakati wote, unawafunika kwa damu ya Yesu, unawafunikia ulinzi ili wale wanaochungulia madirishani madirishani, kwa wewe ambaye hauna fensi, kuku wako wawe salama. Maana macho nayo sio mazuri. Majirani bwana hawawezi kufurahia wewe unachokifanya. Unapata pesa unawauzia wao, wewe unapata pesa kila siku, sidhani kama wanafurahia. Kwa hiyo kama hauna fensi, jitahidi sana kuweka usalama wa mifugo yako ili isishambuliwe shambuliwe na watu wabaya. Mimi nawapenda sana. Nikuja tu kuwataarifu kwamba sasa tushaingiza mzigo mwingine. Mungu ametusaidia, ametutia nguvu, wazee watupu tumefanikiwa kuingiza vifaranga kama hivi, na tunaomba Mungu atusaidie tu tuendelee kuwahudumia vizuri mpaka tuwafikishe mwishoni sokoni, na tunaamini tutafika tu, ndio tumeanza hivi. Nafikiri mnauona moto ule, huu moto wa mkaa, lakini muda sio mrefu nitachoma magogo ili niwe nachukua moto wa magogo kuepusha matumizi ya mkaa. Naona bwana, So mimi nakupenda sana, nataka tu nikuage, nikuambie goodbye. Tutaonana baadaye. Tutaonana baadaye ambapo watakuwa wamechangamka kabisa na watakuwa wanaendelea vizuri, watakuwa wenyeji, maana saizi bado wageni wageni wanashangaa shangaa. Muda sio mrefu watakuwa wenyeji. Tukija kuwaona jioni hapo utaona wamechangamka kabisa, wamesambaa kila mahali. Sasa hivi wamejikusanya kusanya hivi kimtindo, kwa sababu ni wageni, hawajui bado mazingira, hawaelewi elewi tu kwamba hapa ndo tulipozaliwa, hapa ni aje, hawaelewi elewi. Lakini muda sio mrefu watakopu, watazoea mazingira. Utaona wanatembea, wanakimbia kila mahali, wanakula, wanakunywa kila mahali wanakimbia, na chakula hicho kitaisha, tutawaongezea kingine. Leo na kesho tunawawekea hapo kwenye gazeti, lakini kesho kutwa tutaanza kuwawekea kwenye beseni. Mimi nakupenda sana, asante kwa kusubscribe. Naomba tu uendelee kusubscribe channel yetu, endelea kusubscribe, endelea kusubscribe, endelea kusubscribe. Love you my people. Ciao. Unaona eh? Unaona?